Dada bure eh?
Kuna kamzigo kokota ambako umekuja nako leo?
Nakaja lako anakashindwa.
Mzigo uko wapi?
Unashindwa kukatoa dada, toa.
Sijabeba leo hata pochi hata simu sijabeba. Sina hata chochote.
Toa.
Eh? Jamani, mbona asubuhi asubuhi na makamera we bibi? Inakuwaje tena? Eh? Uko bize na simu unaona dada? Unapata unafuu angalau. Ushapewa dawa za kwenu tena. Eh? Jamani mnayaweza nyinyi na ndugu zangu.
Hivyo unachonitafuta nini hasa?
Mimi nikutafute nini wewe dada?
Ambacho unanitafuta wewe nini? Unajua mimi sikuelewi wewe dada eh? Yaani wewe ni mshirikina mpaka mshirikina tena.
Unanielewa.
Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe utoke huko ulikotoka, huna salamu za maana, kufika hapa tu oh, sijui mbona kuna waandishi, mbona sijui kuna nini.
Sasa salamu za nini? Na waulizia maana asubuhi asubuhi.
Wao kwa wanakuhusu nini wewe hao?
Kwanza wao asubuhi asubuhi yani saa hizi saa hizi.
Wanakuhusu nini wewe hao? Saa hizi kwangu mimi kwako.
Ah, kwa umewaita.
Kwangu mimi wewe kwako.
Ah, unawaita kwa hiyo.
Nawaita ndio wananihusu mimi mwenyewe, waje waniangalie nimepona, mashallah.
Waje kufanyaje?
Ulikuwa unajua nitakuwa kipofu siku zote.
Ah.
Amadi ndugu yake Medi.
Kwa unaona.
Naona, ndio maana nimekuona, ndio maana nakujibu.
Ah, hizi namba ngapi za haraka haraka hizi?
Za ili iweje?
Hizi.
Nikujibu ili iweje? Kwanza unanitafuta nini?
Ah.
Unachonitaka wewe nini Batuli? Wewe unaniweza?
Ah, yaani kukuweza na kuweza. Tena na kuweza.
Haya, sema kilichokuleta kama unaniweza.
Mimi nimekuja kukuangalia unafuu wako.
Kwa sababu kama ungekuwa unaniweza ningekuwa kipofu, ningekuwa kipofu moja kwa moja.
Geuka nione. Kwa hiyo nguo sasa hivi utafua.
Nafua kwa mapana 60.
Kwa kweli hata siamini. Hizo dawa bado. Ni ndugu waandishi, huyo mjomba wake mimi naona bado angeona kabisa.
Mlikuwa mna
Yaani hivi kabisa angeona. Ndio maana nikamwambia siku zile haumwi ana eti.
Subiri nikwambie.
Huyu sio mgonjwa.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie.
Unajua sio mgonjwa? Sio mgonjwa.
Umemwona mtu mchawi anavyotatarika eh?
Mchawi wapi?
Kama mahindi yabisi eh?
Haumwi huyu. Huko alipoenda na maana kaenda kutafuta dawa nyingine kuja kuturudishia sisi.
Umemwona mtu mchawi anavyotatarika eh? Mungu Baba jamani, yani uchawi kabisa.
Mungu Baba anatokea wapi?
Wewe hapo na maana hivi.
Ina maana ulikuwa wasema uoni, sasa hivi unaonaje? Juzi tu ulikuwa na gongo kike kike. Sasa hivi unaona, unaonaje?
Wifi Batuli.
Ah dada. Hapana, ndio mimi.
Mambo vipi?
Mambo mazuri kama unavyoona.
Kwema. Kwa bahati mbaya leo umetukuta bana asubuhi.
Nimewakuta na shangaa saa hizi. Hata hela mjatafuta mnakuja kwa ubi mnasema naona kati juzi alikuwa haoni. Kaenda wapi?
Ametuita ghafla.
Nigeria kaenda Kenya.
Tulikuwa tunapita tukasema tumsalimie.
Mnapita kawaita.
Kwa unategemea ni moja kwa moja niwe kipofu. Kumbe wewe sio mtu mzuri eh?
Mimi kwa mimi uzuri ninao kwa sababu nimekuja kuona.
Sio mtu mzuri kwa sababu mbona umekangana?
Juzi jamani alikuwa anasema haoni, akaenda hospitali kaenda kijijini kwao.
Jamani nimekuja kumwangalia. Kumbe taarifa anazo.
Yaani maana mtu ukiumwa watu wanaleta habari, ukiumwa mtu unaenda hospitali, wewe unaenda kijijini.
Taarifa zote unazo kumbe. Ai. Taarifa zote kumbe unazo kumbe hadi
Alikuwa kumbe
Kijijini, kijijini.
wow, ulikuwa unataka niende kijiji gani?
unajua alipokuwa ameenda.
Umeona eh?
Tumeambiwa kaenda huko kijijini, usiende hospitali kujitibia.
Mungu Baba, Mungu nionyeshe, Mungu nionyeshe wabaya wangu, nionyeshe wabaya wangu.
Wala hujaona bado vizuri. Haya mgonjwa huyo kipofu. Kipofu. Wabaya wala hujawaona bado.
Nionyeshe wabaya wangu.
Bado hujawaona, hajaona wabaya huyu.
Wanatatarika kama mahindi yabisi mchana kweupe.
Yaani hajaona wabaya. Yaani mbaya yake mjomba wake uende kijijini mgonjwa.
Mungu Baba. Na bado mpaka bebe chupi wazibebelee kichwani.
Kuumwa macho, hospitali zipo kubwa za maana. Anaona mgonjwa anaongea na sauti anaipaza.
Mungu Baba.
Mgonjwa wa macho, mgonjwa wa macho.
Kwa hiyo wewe labda utuambie ambacho uamini ni nini?
Hivi ugonjwa wa macho unaujua?
Ulichokuwa
Maana sisi tunataka
Ah, mimi siamini.
mtu ambie,
tuondoke, tujue na wewe wazo lako ni lipi.
Muende mnapoenda kwa sababu umesema mtu kaenda kijijini. Alikuwa juzi anaumwa na gongo kabisa tunaminyana. Leo hii dakika mbili aone. Na yeye kipofu, kati ya upofu na sisi au upofu umemuondoa.
Anyway, kidogo tuambie aliyokuambia kuwa dada Ratifa amesafiri ni nani?
Hebu tueleze.
Ana wakwe zake huyo anawajua. Habari nilizipata mapema tu.
Mkwe gani ambaye nimemwambia?
Unamjua mkwe wako umempigia mpaka simu na message umemtumia.
So kweli.
Nani huyo?
Sasa mimi kaniambia nani hizo habari?
So kweli. Mbona wachawi wanavyotatarika baba?
Yaani sio wachawi.
Wachawi wanatatarika.
Yaani mtu uumwe mgonjwa uchukuliwe upeleke kijijini urudi useme una afadhali, ana afadhali huyo.
Jamani, huruma nyie.
Kwa hiyo na nyie mmekuja kumshoot kabisa kumuona alipata akapata nafuu.
Si tulikuwa tunapita,
Mnapita nyie njia hii ndio kawaita kaja kwa hapa chai lakini.
Tumekunywa tayari.
Kapona jikoni anaweza kukaa kupika.
Amepika na kupika
Ah, hajapika bwana.
Nisikae vipi?
mpaka tumekula leo.
Kama nakuona wewe nakuona wewe mwenye vizizi vyako, na kama umekuja navyo dada, uende ukapoe.
Mmekula nini? Labda viazi vitamu maana ndio cha haraka. Ah. Yaani vipo live. Yaani vipo.
Haya jamani, hamna jingine hapo.
Upo.
Kwa hiyo
Nadhani
Yaani mimi si mwanga.
labda kidogo Ratifa
mmejithibitishia. Mmejithibitishia.
Mimi si mwanga.
atuambie labda.
Mimi si mwanga kama anavyodai yeye madai yake.
We mwanga, na ndio maana unatatarika dada.
Ila mimi sio mwanga. Mimi kuja hapa nitakuja kwa sababu kwa kakaangu sio kwake.
Unatatarika. Kwa hiyo
Umeelewa?
Kidogo labda utuambie sasa ulikuja
kwa kaka yako, kwako na kaka yako,
Mimi
kumsalimia au
ili useme unalala naye, maana huwezi kujiamini kiasi hicho.
na kakaangu wa nini? Hapa mimi kwa kakaangu naja. Yaani nitakuja muda wote saa yoyote. Ye mgonjwa, mgonjwa angaliwi. Mgonjwa anaongea sauti inampaza.
Lazima mgonjwa kuja kuniangalia, kuja kunitesa, kunimwagia
Labda Batuli.
Nimekutesa, nimekumwagia maji lini?
mimaji, kunimwagia mimaji. Hii ndio iweje?
Maji nimekumwagia nikuone basi mimi mwanga.
Mgonjwa wewe, mgonjwa gani?
Ah, mimi kuondoka kuja hapa ndugu mwandishi.
Kwendaga huko babu na uchawi wako, mchawi mkubwa wewe.
Mimi nitakuja. Yeye anavyosema mwanga ina maana nao tumeshindana.
Lakini amekataa, lakini
Na yeye pia kana anasema kakata nini?
Alafu bado
amekataa, amesema usije.
Sasa mimi kuja hapa naja.
nakwambiaje, bado sijisikii kuongea na waja bado saizi.
Kuja nakuja. Yaani kuja naja muda wote. Tena
Ila
Ni kwako.
naja mapana 60. Upo.
Lakini huyu ni nani yako?
Wewe una maswali kama maswali ya shule. Tena shule yenyewe baby class wifi yangu.
Ah, huyu ni nani yako? Tujibu kidogo tu. Ah, ni wifi yako ndio.
Itakuwa mido kabisa nini baby, nini baby class hiyo mido.
Na ni mke wa kaka yako. Ni sawa na mke wako.
Na hapo alipo ana mimba.
Ni sawa na mke wako.
Hiyo mimba yangu wewe hata haikuhusu.
Itatuhusu kwa sababu akitoa mtoto jina litatoka kwetu.
Haikuhusu babu, haikuhusu.
Sisi lazima tutatoa jina.
Jina nitoe kwenu na wazimu.
We nani? Jina litatoka kwetu. Mume Alex ndio mume
Mavi.
Labda nikuulize swala la mwisho.
wake.
Labda kama sio mimi Tifa Dangote.
Tena mtoto atatoa jina Bika mbili.
Umesema huyu ni wifi yako.
Yaani Tifa kama sio mimi Tifa.
Jina mtoto atatoa kama akizaliwa kike jina mtoto jina la Bika
Kwa nini labda
Kama mimba umeibeba wewe, wewe
mbili.
utuambie sasa kwa nini kila siku mnakuwa
usimuite mama yako nikamuite mimi mama yako
Umuite
mnapishana?
ina huu.
unamuhitaji. Jina mume mtoto si anatoa jina mume.
Muite wewe mwenyewe mama yako, nimuite mimi inahusu.
Yeye anamuhitaji. Au sio mgonjwa huyo.
Ha.
Aya, kwa nini kila siku mnakuwa mnapishana?
Wazimu wewe.
Yaani kwa nini kila siku wewe na yeye?
Yes, mwanga na mimi naita mwanga, kwa hiyo wanga tumekutana. Habari ndio hiyo.
Kwa nini kila siku mnapishana? Kwa nini? Kwa nini kila siku?
Tunapishana. Yeye ndo anajipitanisha kushoto kulia, ila mimi nipo live. Kuja kumwangalia muda wote, nitakuja saa yoyote.
Unampenda lakini wifi yako?
Sihitaji hata anipende, akinipenda mume inatosha.
Yaani hapa mimi nitakuja muda wote.
Wifi Batuli, unampenda wifi yako lakini?
Upo. Kama yeye mjomba yake kampa dawa na hizo dawa tutakutana nazo hapa hapa.
Akinipenda mume wangu inatosha babu. Ye mbona kazania madawa?
Yaani hapa mimi siachi kuja.
Mbona umekazania madawa we dada?
Naja muda wote. Upo.
Dada bure.
Kuna kamzigo kokota ambako umekuja nako leo?
Unakaja lako anakashindwa.
Mzigo uko wapi?
Unashindwa kukatoa dada, toa.
Sijabeba leo hata pochi hata simu sijabeba. Sina hata chochote.
Toa. Ndio mimi siogopi dudu wala mende.
Yeye haya mkuja. Leo Makengeza amesogea.
Anyway, umejisikiaje baada ya kumkuta Ratifa akiwa katika vibe kama hilo?
Haya kwa live, yani naona yes, kwa sababu uko karibu na kuona live.
Yaani vibe awe nalo na mimi mwenyewe nalo kama la kutosha.
Bila chini.
Umenielewa?
Umejisikiaje yani?
Yaani yeye kawaida tu vibe lake bwana anaichukua la kawaida.
Kajisikia aibu, uso umemshuka kapiritoni hii.
Mimi jisikia aibu. Hata aibu sijisikii.
Dada bure, kuja kwenye nyumba za watu na kuongea uso chi.
Umeelewa? Yaani yeye kawaida wewe useme uoni, juzi leo uoni. Leo uoni, leo umetoka juzi usema uoni, leo unaona.
Mwangalie uso ulivyomshuka.
Kweli?
Au ulijua unataka kumwagia maji tena siku ya leo?
Maji, sio maji atamwagiwa vingi.
Ameona amezoea.
Hapo si hajapata wafadhali ya macho.
Anatafuta kiki kupitia majumba ya watu.
Kama yeye hodari atoke hapa aende mpaka huko, barabara nzima atembee aone, asiongezane na mtu.
Kwa hiyo si tuondoke naye sasa, tutembee naye tuangalie kama anaona au haoni.
Hata mkiondoka naye hamwezi kufika naye kwa sababu macho yake siaoni vizuri.
Babu we, nione
Ah, kumbe haoni vizuri.
Bado hajatakata hayo.
vizuri nisione. Ah, wewe na maana habari zangu zote unazo.
Yes, anaita mwanga, umeelewa? Sasa mwanga ndo macho atazidi zaidi kuwa hivyo.
Bana mtazamaji.
Na maji mengine yatakuja zaidi ya Mwamposa.
Mavi, mavi, mavi.
Mtazamaji, kama unavyoona huyu ni mtu na wifi yake bana.
Sio kweli.
Hawajawahi kupatana hata siku moja, hatujui kwa nini.
Hata haiwezi kupatanishwa.
Siwezi kupatana na mpumbavu kama huyu.
Hatuelewi kwa nini, hatuelewi kwa nini.
Mimi mwenyewe siwezi kupatana naye kizaazaa kama hichi.
Anyway.
Shida iliyotoka huko Mbwinde kuja mjini kwa nyumba za watu, nyumba nayo ya kwake. Kwake hapa.
Ni kwako.
Wewe bwana mwenyewe anakaa naye tu mumewe hapa, lakini hata sio kwao.
Kabisa, mguu upande mguu sawa.
Yaani mimi naja muda wote ndugu mwandishi, naja kumuona macho amesogea kwa kushoto kulia.
Kuja kumwangalia Latifa macho yake yapoje? Una haya.
Gongo leo liko wapi?
Kwa hiyo kumbe utaendelea kumfuatilia sana.
Mimi anayo. Yaani naja muda wote, iwe usiku iwe mchana.
Niache mimi niendelee na shughuli zangu babu.
Bana mtazamaji, leo
Na uchawi wako na
Hakuna uchawi,
Ratifa ana vibe.
mchawi na uchawi wako babu.
hakuna nini. Yeye hizo dawa zake na wajomba zake, mbona haonekani wajomba zake?
Sisi tunaendelea na mambo yetu, maisha yetu ndo kama hivi unavyoyaona.
Kama anaweza kukaa hapa, si wangekaa kama wewe waganga jadi. Wachukue receipt.
Mchawi unatapatapa dada, hujui pa kuelekea.
Mimi wala sio mwanga. Mwanga sio mimi, mwanga mjomba wake alompa dawa, alomponesha dawa zao
Hii ni heka heka bana.
Mchawi una haha.
zimeshindwa. Mbona bika mbili, mbona kaganda mpaka leo kakaza.
Una haha dada.
Mimi si hahi. Yeye ndo anaoa, maana juzi alikuwa aoni kajikunyata kimya kama kuku alomwagiwa maji, unajua broiler. Ndio yeye alikuwa juzi.
Nini we? Nijikunyate kama kuku inahusu.
Umejikunyata, mbona imevuta gongo ameshindwa kuamka?
Latifa mimi, Latifa mimi, sio kweli babu.
Mbona kashindwa kuamka? Kashindwa kuamka nyie. Sikakaa hapa mpaka mnamwonea imani, mnamng'ang'ania bongo gongo.
Ndo jaribu tena, jaribu tena.
Ndio anakwambia kesho kutwa subiria mzigo unakuja.
Okay, poa bana, sisi tunaondoka bana, sisi ngoja tuondoke bana.
Kwa herini ndio msaidieni kumenya viazi.
Jaribu tena. Wewe sio kweli kama unavyoniona nainua, ndugu mwandishi, vitu vyangu naingia ndani, nilikuwa jikoni.
We, yani atainua lakini nakwambia ndio atalala chini atalala ndani huyu.
Yaani naingia kama ifuatavyo.
Umenielewa? Yesu kaingia nyumba kwa pupa ndio ataijua nyumba gani.
Mavi. Hey.
Ndio.